Naam, uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii Habari 24 Channel, ambayo tumekuwa tukikusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Kufuatia ripoti za ajali ya helikopta iliyombeba rais wa Iran Ibrahim Raisi hapo jana Jumapili Mei 19 mwaka huu wa 2024, hatimaye taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya habari vinaripoti kwamba rais huyo wa Iran Ibrahim Raisi amethibitishwa kufariki katika ajali hiyo mbaya ya helikopta iliyotokea usiku wa Jumapili. Ndege iliyokuwa imembeba rais pamoja na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Hossein Amir Abdollahian ilianguka katika eneo la kaskazini, kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA linalomilikiwa na serikali. Mahali palipotokea ajali hiyo hakukujulikana hadi pale msako ulipoweza kuthibitisha kufariki kwa rais na eneo la ajali ya helikopta hiyo. Ajali hiyo ilikutana na zaidi ya timu 20 za uokoaji ambazo zilizunguka eneo hilo. Rais ambaye alikuwa na umri wa miaka 63 alichaguliwa kuwa rais wa Iran mnamo mwaka wa 2021. Maafisa hao wawili wa Iran ambaye ni rais wa Iran Ibrahim Raisi pamoja na waziri wa mambo ya nje ya Iran walijumuika na uteuzi wa watu mashuhuri kulingana na ripoti. Zaidi ya hao, helikopta hiyo ilikuwa ikisafirisha kundi hilo kutoka kwa sherehe za ufunguzi wa bwawa jipya kwenye mpaka wa nchi hiyo na Azerbaijan. Ripoti zinasema kuwa helikopta hiyo ilianguka ilipotua katika eneo la Vazagan siku ya Jumapili. Kutua kwa bidii kwa ndege hiyo kulitoa jibu la mara moja kutoka kwa kikosi cha misaada cha Hilali Nyekundu cha Iran na vyombo mbalimbali vya sheria. Helikopta hiyo iliyoanguka ilikuwa sehemu ya msafara wa helikopta tatu, ambapo taarifa zinabainisha kuwa helikopta mbili zilifanikiwa kurejea salama. Hayo ndo basi yanayojiri kule nchini Iran. Taarifa zaidi tutazidi kukusogezea kadri tutakavyokuwa tukizipata. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali.